Melkisedeki.
Na huyo kuhani mkuu.
Melkisedeki.
Hakufikiri kama atakutana naye, lakini alipokutana naye kuonyesha ishara ya divai na mkate, moyo wake ukasema, hivi nilifikiri nitaweza nikafanya vikao vya kwangu vyote, kwa nini nisimbariki Mungu katika haya machache ili nipate neema? Unajua, wanasema Mungu hajibu maombi. Mungu anaangalia ukiri unaokiri ndicho unachopata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Abraham nafasi yake alijua kabisa kwamba kama wewe, mimi nimeshinda vita lakini sina watoto, na miaka mingi tu huyo Mungu ameniambia tu, yakini nikitoa kwako unaweza. Unajua alipotoa ile sadaka ndipo alipomwambia Mungu kwamba utapata watoto na watakuwa hapa, na hao watoto watakuwa wengi, watanikosea, wataondoka, watakwenda mpaka huko miaka 400 watakaa kule, lakini mimi nitawarudisha tena hapa kwa sadaka hii.
Moja.
Sasa pakeji hii inawezekana tunaweza tukaiona ni ndogo. Sasa tumwambie Mungu, yaani mimi moyoni mwangu nasema hii shukrani haitoshi kwa pakeji ambayo tumeipata. Hata kama mashemasi waiandike hapa, hata kupiga makofi kwamba tumepata kiasi fulani itakuwa ni aibu. Ni kweli ni aibu. Kuna mtu mmoja tu alisikia amebarikiwa wimbo kuimbwa, kabarikiwa, akasema yule aliyetunga yuko wapi? Akaenda akasema, kwa wimbo huu ulivyonibariki niendelee unibariki hivi hivi maisha yangu yote. Akaenda kukokota akaunti yake milioni 2 akampa mwimbaji, kawimbo tu kamoja, akaachia milioni 2 kusema aka kawimbo kasiache moyoni mwangu kunibariki.
Kamoja.
Sasa hii message iliyopita ni kweli package ya shilingi 500 au 1000? No way out. Sisemi kwamba hatuwezi. Sisemi kwamba tunafanya makusudi. Lakini natamani nikupe neno hili kesho. Sema kesho.
Kesho.
Pangana na Mungu. Sasa uwe wewe na Mungu. Wengine waliokwenda na kakikapu wamepata kwa nafasi ya
kikapu.
Mtu mwingine ukienda na mapipa utapata kwa package ya
pipa.
Shauri yako mwenyewe. Mimi nimetamani niliachilie hili neno kwako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.